حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت، أنصتوا واستمعوا واعتبروا يرحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي قصم ظهور الجبابرة بالموت وحكم على العباد بالفوت، له الحكم وله الأمر، إذا قضى أمرا يقول له كن فيكون. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الحق والعدل، شهادة تنجي قائلها من الخسران المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله تعالى بالراية البيضاء والجبهة الغراء والشريعة السمحاء، فتركنا في المحجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية عظيمة، وصية من الله عز وجل، وصية الصلحاء الأتقياء الأبرار من الأنبياء الذين مضوا من قبل. وصية التقوى تنبينا على أن النسب الحقيقي الذي ينجي صاحبه ويمنحه أحقية الولوج إلى دار النعيم نسب التقوى. Enyi ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu. Na huo ni wasia mkubwa ambao Allah subhana jalla jalalu anawapa viumbe vyake. Nao ni wasia mkubwa ambao wale wema waliopita kabla yetu Waliwahusia wale wanaokuja baada yao katika mitume na manabii na watu wema na masahaba na mawalii, wote walikuwa wakihusiana kunako takwa. Yule ambaye atakayekuwa ni mcha Mungu, hiyo ndiyo nasabu pekee inayoweza kumfanya akaingia janna. Siku ya Kiyama hakuna nasab, fala ansaba bainahum, hakuna nasabu baina ya binadamu. Baba atamkimbia mwanawe, mtoto atakuwa hamtaki mamake, mme itakuwa hamjui mke wake. Kullu mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja atakuwa na jambo lake lenye kumshughulisha. Lakini wale waliokuwa na nasabu ya taqwa, wale waliochukua sababu ya taqwa, basi hao nasabu hiyo ya taqwa itawapeleka iwaingize katika janna. Sababu hiyo ya taqwa itawachukua iwapeleke katika dari naim, nyumba ya neema za milele. Fattaqullaha ya ibadallah litafuza fi darain. Tumogope Allah enyi waja wa Allah ili tupate kufaulu katika nyumba mbili ya dunia na akhera. Ayuha alikhwa almu'minun, enyi ndugu katika iman, hakika zimetaka hikma za Allah subhanahu jalla jalalu ya kwamba kuwe kuna mapishano katika ajiali, kwamba kuwe kuna mapishano ya zama. Wapo waliotangulia, halafu waje wanaokuja baada yao wawarithi wale waliopita kabla yao. Mbadilishano wa zama Allah subhanahu ameuwekea nidhamu, na nidhamu hiyo inaitwa nidhamu ya ndoa, ili kizazi kinachoondoka kiwarithishe kizazi kinachokuja yale mazuri waliokuwa nayo wao, na kizazi kinachoondoka kiwatanabahishe, kiwakumbushe kizazi kinachokuja yale mabaya walioteleza wao katika maisha ya dunia. Na Allah subhanahu jalla jalalu baada ya kutaja mambo yanayotokea katika dunia na mapishano na mabadilishano mbalimbali yanayotokea katika dunia, akaweka comment nzuri akasema, watilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Allah akasema hizo ndiyo zama, hizo ndiyo nyakati tunazizungusha kwa watu. Katika surati Yasin Allah akasema, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq afala yaqilun, yule ambaye tunampa umri mrefu tunakisuhu, tunaenda tunampunguza vile vile. Alikuwa anaona vizuri, utapungua uwezo wake wa kuona. Alikuwa asikia vizuri, utapungua uwezo wake wa kusikia. Alikuwa akila anapata ladha nzuri ya chakula, utapungua uwezo wake wa kupata ladha ya chakula. Ni mapishano ya zama ambayo yanataka Waislamu tufikirie ni namna gani upishano huu unakuwa. Wa khitabuna fi hadhihi aljum'a ayuha alikhwa alakarim nuwajjihuha ila alaba. Na khitabu yetu ya leo bila shaka tunataka tuielekeze kwa kina baba ambao wao wamechukua jukumu la kulea kizazi kinachokuja baada ya wao kuondoka, ambao wao wamemwomba Allah subhanahu jalla jalalu wakasema rabbana hab lana min azwajina, wakamwambia Allah subhanahu jalla jalalu tupe kutoka kwa wake zetu qurrata ayunin lana, tupe vitulizo vya macho yetu, tupe watoto. Na Allah subhanahu akawaruzuku watoto wakalea. Kikubwa ni namna gani tunapishana katika zama.
Wewe ambaye leo unalea, unajiandaa vipi kuwapisha kizazi kinachokuja? Ukisoma katika Qur'ani utaona kuna shahada ya Allah subhanahu jalla jalalu ya wale ambao walilelewa vizuri namna gani walipoitarif, walipokiri mazuri yaliyofanywa na baba zao na yaliyofanywa na wazee wao. Sayyiduna Musa alayhi salam anaondoka katika mji wa Misra, anakwenda katika mji wa Madiana. Anafika anakutana na mabinti wawili wameondoka nyumbani kutokana na dhurufu za kimaisha. Wanatoka hapo wanamwambia yule Sayyidina Musa, wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee mkongwe, hawezi kutoka. Watoto wamelelewa kwamba hawatoki bila ya sababu. Watoto wamelelewa kwa haya, hata kabla hawajaulizwa ni sababu gani iliyowatoa. Wanaulizwa kwa nini hamnyweshi, wanasema tumekuja kunywesha wanyama wetu, lakini kuna sababu kahira iliyotutoa. Sababu gani? Ni kwa sababu baba yetu amekuwa mzee, hawezi kutoka. Watoto wanaonyesha ni namna gani walivyolelewa vema. Hawa ni watoto wa kike waliolelewa vema na baba yao. Wajaat ihdahuma tamshi ala istihya, na mmoja akaja anatembea hali ya kuwa anaona aibu. Na hata alipoona adabu ya mwanamume yule, na akawa yeye mwanamke yule anatamani mwanamume yule awe ndiye mume wake, alimwambia baba yake kwa adabu, akamwambia baba, istajirhu, mpe kazi, fa inna khaira man istajarta alqawiyya alamin, mbora wanaopewa kazi ni yule ambaye mwenye nguvu tena mwaminifu. Baba akajua kwamba huyu binti anafanya lamzi ya kitu fulani. Adab. Linarji ila banatina, sasa turejee kwa mabinti zetu ambao wapo katika nyumba zetu. Turejee katika binti zetu ambao tunawalea sisi katika zama zetu. Turejee katika mabinti zetu ambao tunawafundisha sisi katika madarisi zetu. Turejee kwa mabinti zetu ambao wanasoma katika skuli zetu. Hali inasikitisha. Na ukitazama hali ya wanawake, tunachosema aina al-aba, wako wapi kina baba? Aina ar-rijal, wako wapi wanaume? Aina awliya al-umur, wako wapi wasimamizi wa mambo? Kwa sababu yale tunayoyaona katika mitaa leo hii, bila shaka ni kwa sababu ya kukosa usimamizi mzuri wa kina baba nyumbani. Hana anachojua mzee zaidi ya kuweka chakula na mavazi kama anapeleka. Na wengine wameshawaacha kabisa wanawake na shughuli na mambo yao. Inawezekana yeye anajua kuongeza wake lakini hajui kulea. Musiba kwamba malezi yamekosekana. Leo ukitembea mchana inawezekana usiwaone wanawake wengi kama utakavyoona usiku. Unashangaa wakati wa kukaa ndani ndio watu wanatoka. Imekuwa kawaida leo kuwa kuna kempu za skuli za wanaume na wanawake. Watu wanaona kawaida, pamoja na madhara makubwa yaliyopo ndani yake. Imekuwa kawaida leo tusheni za usiku kwa wanawake, imekuwa kawaida. Na ukikuta imekuwa kawaida leo group discussions za wanaume na wanawake, kawaida. Ukienda garden unawakuta watu wamekaa wamebaris, hawana habari. Ukiuliza basi kila mmoja eti ana buku lake, wanafanya group discussions wanaume na wanawake. Na baba anakwambia mwanangu yuko university, anasoma chuo kikuu, mwanangu yuko sekondari. Time yake ya kusoma, time yake ya kwenda wapi? Ayuha al-abu al-aziz, ewe baba, ela mjua anna dhalika min mas'uliyatik, kwamba hilo ni katika masulia yako. Na siku ya kiyama Allah subhanahu jalla jalalu Watu baada ya kuwa wameshaondoshwa wanapelekwa, basi itatolewa amrun ilahiyu, amri ya kiadhi ya kimungu itakayotolewa itakayosema waqifuhum, wasimamisheni, innahum mas'ulun, kwa hakika wanatakiwa waulizwe hao. Kuna amana walipewa, walikuwa na family, walikuwa na watoto, walikuwa wanawake, walikuwa na jamaa, walikuwa na ndugu. Kaifa rabbahum, vipi waliwalea, vipi waliishi nao? Na haya ukiyatazama utayaona vile vile yapo kwa wanawake, yapo kwa wanaume. Kabla ayyam ayuha alikhwatu alakarim nushirat fi wasail al-i'lam al-ijtimai, kabla ya masiku hapa imeenezwa picha katika mitandao ya kijamii, wakionekana wanawake wamevaa kanzu, wanawake wakiwa wamevaa kanzu, wamefunga na vilemba, halafu ikawekwa comment kwamba hiyo ndio style ya siku hizi. Wanaume wakateremka chini na comment astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wakati anaiweka astaghfirullah, yeye keshajifananisha na mwanamke amevaa chini. Anayeandika astaghfirullah asema dunia imekwisha, wanatuingilia katika mavazi yetu. Unamkuta na yeye kavaa bangili kubwa limeandikwa Arsenal la mpira, kwambia nimevaa, mimi naonyesha ushabiki wangu, bangili. Anayeweka astaghfirullah unamkuta kavaa nguo za kubana mwanamume mpaka sehemu zake zinaonekana. Anayeweka astaghfirullah si ajabu ukamkuta amefuga minywele kama mwanamke. Anayeweka astaghfirullah nguo imeteremshwa. Anayeweka astaghfirullah nywele zimekatwa kama shaitani. Si ajabu anaiweka astaghfirullah ukamkuta kavaa hereni. Imekuwa kawaida katika jamii yetu leo kuwa wanaume wamevaa hereni. Anaiweka astaghfirullah si ajabu ukamwona anavaa viatu vya kike, na watu wanaona ni kawaida. Ni maradhi. Leo imekuwa fashion kwa mwanamume kujifananisha na mwanamke, imekuwa fashion kwamba mtu aonekane kijana lazima afanane na mwanamke. والرسول صلى الله عليه وسلم أسمى لعن الله المتشبهين من النساء بالرجال والمتشبهات من النساء بالرجال. Allah mtukufu amemlaani mwanamume anayejifananisha na mwanamke na mwanamke anayejifananisha na mwanamume. Ukitazama yote haya ni kwa nini? Kwa sababu ya suu tarbia, malezi mabovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume ile dauru waliopewa na Allah, arrijalu qawwamuna ala nisa, hawana. Wengi wamekuwa ni wanaume suruali, lakini sio wanaume usimamizi. Na kila mmoja atahesabiwa kwa namna alivyokuwa mwanamume msimamizi, na kila mmoja atahesabiwa kwa namna alivyokuwa mzazi mlezi. Sio kwamba tu tunaijaza dunia, kwamba Mtume kasema jazeni dunia fa inni mubahi bikumul umama yawmal qiyama. La, naam, yubahi bina walakin bi akhlaq, kwa tabia zilizokuwa njema. Tunamuomba Allah subhana jalla jalalu atuongoze sisi na baba zetu, na ajalie familia ziwe za kheri na malezi yawe ya Kiislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Ayuha alikhwatu alakarim, enyi ndugu wapendwa, man wajada Allah madha faqad, atakayempata Allah mtukufu atakuwa amekosa nini? Wa man faqada Allah madha wajad, na atakayemkosa Allah atakuwa kapata nini? Man kana Allahu ma'ahu man sayakunu dhiddahu, yule atakayekuwa Allah yuko pamoja naye, nani atakuwa dhidi yake? Wa man kana Allahu dhiddahu man yakunu ma'ahu, na yule atakayekuwa Allah yu dhidi yake, nani atakuwa pamoja naye? Man tarakahu Allah man sayawihi, yule ambaye Allah atamwacha, nani atakayemchukua? Wa man awahu Allah man sayatrukuhu, na yule ambaye atachukuliwa na Allah mtukufu akawekwa katika hauza yake, nani atamwacha? Ayuha alikhwa, alkhalalu fina tarkuna usu tarbiya, tatizo tulilonalo sie sasa hivi ni kuacha ule msingi wa malezi, wa huwa alquranul karim, nayo ni Qur'ani tukufu. Tumeacha, baqina nataghanna bihi, tumebakia kama tunaiimba na tunaitumia katika munasabati mbalimbali. Tufungue sherehe zetu, tufungulie harusi zetu, duna wa'i, bila kufikiri kwamba Allah mtukufu anatutaka nini. Hadhihi risalatun ilahia, Qur'ani ni ujumbe ambao umetoka kwa Allah. Kaletewa nani? Nimeletewa mimi, nimeletewa wewe. Una ufahamu? Naam, wewe unajua kusoma, lakini ukishajua kusoma unafahamu ulichoambiwa? Umeshafahamu ulichoambiwa, unatekeleza ulichoambiwa? Tulivyoacha msingi wa Qur'ani, tukafanya ihtimamu na mambo ambayo yanabomoa badala ya kujenga, basi ndio tunaona khalal katika mujtamaa wetu. Tukitaka kurekebisha hali, basi ni lazima kila mmoja irejee nafsi yake, ajitahidi familia yake wasome Qur'ani. Yeye mwenyewe awe ni msomaji wa Qur'ani, mwenye kufuata sharia za Qur'ani, lakini pia ajitahidi kwamba mama wa familia awe ni mwenye kufuata Qur'ani na mwenye kufuata sharia za Qur'ani, automatically kwamba na watoto watafuata, kwa sababu watoto wanaiga. Allah subhanahu jalla jalalu anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na wale walio chini yenu kutokana na moto wa Jahannam. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب، وارض اللهم عن جميع الصحابة أجمعين وعن أمهاتنا زوجات رسول الله أمهات المؤمنين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
لك مماتها ومحياها. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا ولمن لهم الحقوق علينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.